Shirika la maendeleo ya wanawake limewalaumu baadhi ya wanasiasa kwa madai ya kuwatisha wanawake wakati huu wa kampeni kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu. Akizungumza katika makao makuu ya shirika hilo, mwenyekiti wake Rahab Mwikali alitaka kuheshimiwa kwa wanawake, akikashifu matamshi ya hivi majuzi dhidi ya Mama Ngina Kenyatta kutoka kwa baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa chama cha UDA.
Wanasiasa wameonywa dhidi ya kutoa matamshi dhidi ya wanawake huku kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu kikipamba moto. Shirika la maendeleo ya wanawake kikiongozwa na mwenyekiti wake Rahab Mwikali kimetoa wito kwa waziri wa usalama Fred Matiang'i kuwachukulia hatua wanasiasa wanaotoa matamshi ya madharau dhidi ya wanawake.
We want him to come and face the justice, and all those we've talked about in Kenya who are part of this, we want them reined up. And we want them to tell us, if they can abuse their mothers, then we know what kind of leaders we are dealing with.
Maoni hayo yaliungwa mkono na kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap Daktari Alfred Mutua.
I'm asking IEBC to put as a criteria that politicians, before they are cleared to run for presidency or to run for governor or MP or anything, that they undertake psychological tests to say whether mentally hapa juu wako sawa, whether they are okay. Because some of them are not okay, my friends. Some of them are not okay. The way they are dividing this country, kutukanana, kudanganyana.
Na baraza la wazee wa Agikuyu kutoka Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, limeshutumu kile walichotaja kuwa matamshi mabaya kutoka kwa mbunge wa eneo hilo Moses Kuria, likisema matamshi hayo huenda yakachangia utengano nchini.
Hii Kenya si ya mtu mmoja. Kenya ni ya kila mtu, na tuko tayari yani kuungana na mtu yoyote yule ambaye atachaguliwa na watu ya Kenya waseme ati huyu ndio mwongozi wetu. Tuko tayari, hatuna ubaguzi, wazee wote wa nini.
Elders of Gatundu South constituency, we would like to state very categorically that we respect all the people of Kenya. We also state that we are ready to work under any elected leader.
Haya yanajiri huku waziri wa kilimo Peter Munya akitaka wakazi wa eneo la Mlima Kenya kufanya uamuzi wa busara kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Matamu tu peke yake, hata nyoka tunasemanga maneno matamu toa nyoka wapi? Pangoni. Eh? Nyoka inatoka pangoni. Kwa hivyo tujihadhari, tufuate yale tunasema, kwa sababu tunaona danger mbali, tunaiona hatari kule mbele.
Katika kaunti ya Machakos, spika wa bunge la kaunti hiyo Florence Mwangangi amejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana wa kaunti hiyo na kuamua kuwa naibu wa Nzioka Waita.
Devolution principle intends to bring development to the farthest end of this country we love, our country Kenya, by taking services closest to the people.
Cannot turn my back on the people of Machakos.
Mombasa, mwaniaji wa kiti cha ugavana kupitia chama cha ODM Suleiman Shahbal amemtangaza mwaniaji mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti. Shahbal ambaye ni mwanabiashara maarufu amemtangaza Selina Maitha kuwa mwaniaji mwenza na kuwa mwanasiasa wa kwanza kuchukua hatua hiyo katika eneo la Pwani.
Mwanzo tutashinda nomination alfajiri. Hao wanaojidanganya kwa wao wako mbele, sawa, jikaze, manake sisi tunakuja nomination na tuko tayari.
Nasema asante pia kwa familia yangu, familia ya Maitha, kwa kunipatia fursa hii ya kuingia katika mrengo ambao sio ambao walikuwa wamenizoea nao.
Hatimaye mbunge wa Mwatate Andrew Mwadime amekihama chama cha ODM na kujiunga na chama cha Communist. Frederick Mwoki, Darubini.